Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtu unakwenda kwenye shughuli, unaambiwa shughuli hii kunapigwa beni. Kwa nini? Kwa sababu harusi anasema yeye ana kikundi chake cha beni huko. Kwa hivyo wazazi wake ndio wanaonekana mashehe wanamtii Mwenyezi Mungu, lakini siku ya shughuli yake lazima na kikundi chake lazima tutampigia beni, na yeye njoni munipigie. Tena nyewe mmetoa majicho tu hapo, mmekaa hivyo watu wanapiga beni, unaulizwa jamani, si shehe fulani yule, si ukhti fulani yule, nyumbani kwake leo beni limeshindia. Ah, we bwana harusi ndio mwenyewe ana kikundi chake huko, kasema alikuja kupigwa beni ndio kinapigwa. Kweli nyumbani kwako huwezi kuondoa uchafu kama huo? Maana yeye kama anataka beni akapiga huko kwake kama anako. Na pengine wewe bwana harusi wenyewe anaoa na kuna kukaa ndani ya nyumba ya yule mama au baba, hana hata pahala pa kukaa. Kwa hivyo tunatakiwa tuyaondoshe machafu, na tukichukizia kwenye moyo tujue ni imani dhaifu.
Dhaifu.
Na kufanya hivyo ni kujipandikizia kupata ujira mkubwa pamoja na kusamehewa makosa yetu. Tayari? Kwa sababu linalokwenda mbele ya Allah ni mizani. Tukifika kule kuna mizani. Mwenyezi Mungu amesema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran.
Yara. Sharran yara.
Lakini katika surati Al-Qari'a akasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radhiya, yule ambaye mizani yake ya mambo mema itakuwa ni nzito, huyo ataishi katika maisha ambayo yenye kumridhia mwenyewe, au sio?
Radhiya.
Lakini kinyume chake, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
Fa ummuhu hawiya.
Mwenyezi Mungu atulinde. Yule ambaye mizani yake ya mambo mema itakuwa ni nyepesi, basi ataingia katika moto unaoitwa Hawiya.
Amin.
Allah atulinde na moto huo.
Amin.
Sasa kumbe kitu kitakachokwenda jaji kwamba huyu aende wapi ni mizani. Tupe pamoja eh? Kwa nini tusifanye zile amali mbalimbali ambazo zitasababisha kuingiza katika mizani zetu za kheri uzito na kuzifanya amali za dhambi zikawa nyepesi, zikawa kidogo? Ndio maana hata ulama mmoja akawa anashangaa, anasema mimi ninashangaa kwamba kesho akhera kutakuwa watu watakwenda kwamba mizani zao za maovu ziko nzito kuliko za mema, wakati ukifanya dhambi moja unalipwa dhambi moja, lakini ukifanya jema moja unaanza na 10 mpaka 700 huko. Mwenyezi Mungu anakulipa. Sasa anasema iweje mamoja yakashindwe na makumi? Kuonesha kwamba vipi yale mamoja yale ya kulipwa makumi hatuyafanyi, ndio maana tunayafanya sana yale ya kulipwa moja moja, mpaka mizani ya mambo maovu inakuwa vipi?
Kubwa.
Inakuwa nzito. Lakini kwa vile Allah anavyotupenda sisi, unapofanya je ovu moja unalipwa dhambi moja, lakini amesema atakapofanya mja jema moja anaanza na kumlipa 10 ila adhafan mudhafa 700 mpaka 700 mtu analipwa.
Moja.
Kwa hivyo tujitahidini kufanya mambo mema ambayo yataipelekea mizani zetu za mambo mema zende zikawe mzito mbele ya kiyama, mbele ya Allah, ili tuweze kuokoka. Tayari? Katika kitu chengine kinachosaidia kupata ujra ni qiraatul Qur'anil Karim, ni kusoma Qur'ani tukufu. Kwa hivyo sisi mtu akijaliwa kwamba pengine alipokaa kwao kajaliwa kusoma juzuu moja mbili, kaolewa tena, ndio inakuwa mambo ya kusoma Qur'ani yashaisha, yashamalizika hapo hapo, anakwenda zake, na hiyo aliosoma pia hapitii tena kuidurusu, na hicho alicho na wala hana nia tena ya kusema kwamba niende nikafanye nini, niende nikatafute katika kheri. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja kwamba wewe Muislamu una kitabu chako kinachokuongoza na huwezi kujua chochote ila hichi kitabu ukijue, kuanzia kukisoma mpaka na tafsiri yake, maana huwezi kujua zile hukumu zilizonatakikana. Huna habari, unashughulishwa na maisha ya kidunia. Na wengine unaweza ukamkutia kila siku anasoma zaidi ya magazeti 4 ya kawaida haya ya duniani, lakini anakuwa hana nafasi ya kusoma hata safha moja ya Qur'ani. Sasa hii ni jambo ambalo ni jambo la mtu kujijutia ndani ya nafsi yake kwamba kwa nini mimi naweza kusoma magazeti 2, 3, 4 mpaka 6, lakini katika siku hiyo hata safha moja ya Qur'ani sisomi. Au pengine mfano mtu anaweza akaangalia michezo kwa muda wa masaa 3, 4, 5, lakini hana muda wa kutumia dakika 15 kusoma safha moja ya Qur'ani.
Qur'ani.
Kwa hivyo kusoma Qur'ani ni miongoni mwa amali zinazoongeza ujra pamoja na kufutiwa makosa. Tunaambiwa ile Al-Qur'an fa innahu yati yaumul qiyama shafi'an li ashabihi, Itakuja Qur'ani siku ya Kiyama ikiwa ni muombezi wa wale watu wake waliokuwa wakiisoma. Sasa kama tunahitaji kupata kheri nyingi, hiyo siku ambayo hakuna pengine mfano useme leo naenda kutoa kikombozi kitu changu, au pengine nina watoto wangu wengine nitatoa ili mimi nipate nafasi. Hamna. Kwa nini tusisome Qur'ani ili tuje kupata shifaa ambayo tunaambiwa Qur'ani itaenda kusimama nayo katika kumwombea msomaji kwamba huyu alikuwa halali usiku, lazima ananisoma asubuhi kukicha, ananisoma ya Allah msamehe, msamehe mja wako huyu. Kwa hivyo tujitahidini kusoma Qur'ani. Tena mtu kama anacho kidogo akirudie rudie na huku akitia nia ya kwenda kuongeza kusoma katika darsa mbalimbali. Tupo pamoja eh? Pia Mtume sasa amesema ta'allamu al-Qur'ani al-Karim wa ta'limi, akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani naye kisha akafanya nini? Akaifundisha.
Akaifundisha.
Sasa kwa nini tusitake kwamba na sisi tujifundishe Qur'ani? Ukipata umeijua vizuri Suratul Ikhlas, Suratul Fatiha, na wewe ukamfundisha mtu, naye akija kumfundisha mwingine, na ile tukiambiwa mtu anapokufa inkata amaluha, amali zake zimekatika, tukaambiwa moja, tukaambiwa alilmu yuntafa bihi, ni ilmu yenye kuleta manufaa. Usifikirie lazima uwe shehe una darasa kubwa unafundisha. Hicho hicho kidogo ulichokijua mwenzako hajakijua, mfahamishe. Basi kila yeye anapofanya ibada kwa kukitumia kile, na maana wewe ndo ni sababu na wewe unakuwa una, ndio hivyo, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Napata.
Jambo jingine ambalo tumelihama miongoni mwa mambo ambayo ni ya kupata kheri ni hii ya kutoleana salamu. Ni jambo kubwa na lenye muhimu zaidi. Sasa mfano sisi tunaona mambo mengine madogo madogo mtu anadharau hii ya kutoleana salamu. Hebu mmoja katika sisi tukiondoka hapa, kila mtu amtafute yule mtu ambaye hawana uhusiano vizuri hivi, hata hamna mahusiano mema, alafu nenda kajaribu kumsalimia asalamu alaikum, lakini usipite, simama vile unapomsalimia, simama, asalamu alaikum, wa alaikum, vipi hali, hawajambo watoto, muulize maneno hayo matatu. Na kila siku kesho ukimwona muulize, uone kama ule uhusiano baina yako wewe na yeye hautofanya nini, hautobadilika. Bila shaka utabadilika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tadkhulul janna hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka mfanye nini? Muamini.
Muamini
Akasema hilo, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamuwezi kuamini mpaka mupendane. Mkipendana hapo ndo mtakuwa imani imepatikana. Lakini wewe unasema una imani, una madonge na ndugu zako Waislamu wenzio, huone yani kibri kimekujaa, hiyo imani hapo haipo. Maana sema la tuuminu, hamutoamini nyinyi hata tahabu, mpaka muwe mmefanya nini?
hata tahabu,
Mmependana.
mupendane
Kisha akasema awala adullukum ala shay'in law fa'altumuhu tahababtum, sikufahamisheni kitu ambacho kama mutakifanya kitu hicho mtaonekana kweli kama nyinyi mnapendana. Akasema afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu.
baina yenu
Kwa hivyo sisi tunaona kama salamu ni kitu kidogo, na wazee wetu wa zamani walikuwa wana kawaida, mtu anatoka na kwenda kumsalimia mtu, au anamuona mtu anapita anasimama, pengine yuko kondeni analima hivi, ana mzee fulani, vipi hali, habari za siku, watoto hawajambo, wanaulizana huko ndo washauri, mpaka inakaa kwenye kichwa chake kila siku, hawezi kupita mtu. Sisi mtu siku hizi mtu uwe unamjua, ukimjua ndo utamwambia asalamu alaikum, utamwambia vipi, habari za nini, mtaulizana. Uliokuwa humjui unampita kama humuoni. Kumbe ile fadhila za kutoleana salamu ni kubwa sana, na sisi hatuna tunalolitafuta huku isipokuwa tupate thawabu za kujaza katika ile mizani na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili atusamehe pale tunapokosea.
za Allah.
Kwa hivyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa hivi na masahaba zake, akaingia sahaba mmoja akasema assalamu alaikum. Watu wakamuitikia wa alaikumus salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ashara. Akaingia mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, wakamuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi, akasema 20. Akaingia mwingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watu wakamuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema 30. Kwa ya Rasulullah, kitu gani? Naona alipoingia mwanzo amesema ashara, wa pili 20, wa tatu 30. Akamwambia he. Alipouliza yule assalamu alaikum alipata thawabu 10. Yule aliozidisha akasema, akafika assalamu alaikum wa rahmatullahi kapata thawabu 20.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alipofika wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kapata 30. Sasa sisi hiyo salamu ukijaliwa kuuliza ndio ile neno la mwanzo tu asalamu alaikum, kuna tena neno jingine unalozidisha. Laiti ingelikuwa kwenye vichwa vyetu tunayapanga tukaweka kwenye moyo, kumbe mimi nikisema, maana tuchukulie hivi matendo yetu ya kawaida, kumbe nikienda duka fulani nikinunua kitu fulani ananiongeza na hichi, lakini duka fulani nikisema hivi ananipa hivi. Siku zote ile duka huendi, utaenda kule kule kwenye duka unaloongezwa kidogo.
Na kuongezwa.
Sasa kwa nini sisi hatuongezi kwenye salamu tukawa tunasalimiana vizuri ili tupate zile thawabu? Kwa sababu hakuna kitu kinachokwenda kuingizwa kwenye mizani zaidi ya khairi zetu na mabaya yetu. Na hiyo mizani ni katika vitu vya kuviogopa, moja ni mizani, maana ndio inatoa judgment, unakwenda kukaa nyumba gani wewe. Hii inatoa judgment, wewe utakwenda kukaa nyumba gani. Sasa ndio inahukumu pale kwamba wewe utakuweko wapi. Kwa hivyo ni kwamba maswahaba wao walikuwa wana kila linapotokezea jambo la kheri, wakiambiwa kitu hichi ni cha kheri wanakifanya sana, na kitu hichi ni kibaya wanakiacha haraka haraka. Ni tofauti na sisi, mtu sema nitafanya jengine, sio lazima hilo. Akiambiwa kitu hichi napata thawabu, sio hicho tu tunachopata thawabu na chengine ndio nitafanya. Ukitizama mpaka mtu anakufa hana hata hicho cha thawabu alichokifanya tayari.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.